Sasa sera zetu ni kwamba kwanza, cha kwanza kabisa kuna vitu ambavyo ni common matatizo ya Watanzania ambayo ukiyasolve yale automatically unasolve na mengine. Sio lazima wanavyotaka wao kwamba kila unapokwenda kwenye mkoa fulani uzungumze swala specific la mkoa ule. Unapokwenda sehemu hilo mbunge ndo anazungumza. Rais huwezi kuzungumza swala ambalo ni specific to a certain mkoa, kwa sababu mkoa ule kuna mbunge wake ambaye anazungumza na kuna wabunge wake. Sasa mambo ya CUF ambayo tunayo sasa hivi ni kwamba sisi tunasema afya tutatoa bure na pesa zipo na hakuna tatizo la pesa Tanzania. Nataka niwaambie ndugu watangazaji na ninyi mnaofikisha taarifa kwa watu wa Tanzania, Tanzania hatuna tatizo la pesa. Matibabu ya afya yatatolewa bure kwa kila Mtanzania na pesa ipo na wala hakuna hilo tatizo. Uende Muhimbili, uende Bugando, uende Mbeya, uende wapi, hospitali zote za serikali tutatoa bure na tutaajiri watumishi wa afya wote, magepi yote yaliyopo tutawaajiri, tutawaajiri wote. Si kwamba sisi hatuchezi mbambamba hapa. Na swala la ajira tunazungumza, swala la kuambiwa Watanzania kwamba hakuna ajira ni it's an artificial phenomena. Hakuna kitu ambacho kinaitwa kama hakuna ajira Tanzania. Tuna ajira za kutosha kabisa. Mpaka sasa hivi CCM wameahidi ajira 7,000 kwa walimu sijui na 5,000 kwa wahudumu wa afya. Ni kichekesho, ni kuwatania Watanzania. Pesa wanazotumia kwenye kampeni ni nyingi zaidi kuliko ambazo wangeweza kuzitumia kwenda kulipa. Hilo tu, mtu angeweza kuniuliza hapa kwamba pesa mtatoa wapi nyewe za kuajiri watu wote? Pesa zile tunaziona zinabeba maroli kwenye CCM kule na magari 800 mia ngapi ngapi anakwenda kwenye mkutano mmoja. Sasa unauliza pesa wakati pesa unaiona inatumika vibaya. Ni kuitumia vizuri tu hiyo pesa kabla hatujaanza kufikiria mambo mengine ya uzalishaji na vitu vingine kama vile.
I miss you. I miss you. Mboni chafukapo jicho wa mashakani.